And welcome to yet another episode of BOBO ACTRESS Show. We come into your living room, mahali umekaa, guys, and I'm excited to have you guys yet another episode of an exciting Saturday afternoon of 3 p.m. Ama sijui una watch hii ikiwa saa ngapi. BOBO ACTRESS is a show that premieres every Saturday at 3 p.m. and it premieres hapa kwa YouTube, so unaweza kuwa una watch sasa umepata free time yako, sijui wewe nielezee hapo una watch hapa ukifanya nini. And guys, I cannot wait to host you today. Leo niko na amazing show lined up for you, and remember, this is a weekly roundup of news that made to the headlines, and we bring them right to this table and talk about them and even laugh about those that are laughable. I'll be your host for today, Milka Wamboi, aka BOBO ACTRESS. And if you have not subscribed, kindly please subscribe. And if you're a returning subscriber, we cannot thank you enough for always returning to engage with our content and commenting, sharing, liking is something that we really, we really appreciate from you, our great fans. Karibu, karibu sana. And to my immediate left is the one and only boy child representative. Drum rolls.
Si umalizie. Sasa leo ni introduce.
Wilson Macharia, kijana handsome home and away. Hivyo ndivyo anajiintroducingi, ukimuita atakuja, sijui ama anasemanga vitu kwanga tu na mbwembwe eh, hebu ambie hizo mbwembwe zako.
Kijana handsome home and away, unaweza niita Masha ama unaweza niita anytime I will come, I will show up and I will show you things you have never seen before. Ndio sisi hawa another week inaenda haraka, ndo hawa sisi hawa hapa tena. Yeah, welcome to another show, BOBO ACTRESS Show. Yeah, on my immediate right is her.
Yeah.
Kizungu tupu.
Kizungu leo nakwambia. Sasa hii meza na bwana director tunaisukuma.
Ishaanza kusukuma.
Ya align. Is it aligned? So guys, how was your week?
My week has been good.
And
Ni kunona tu nanona.
Unanona nini nakunonesha?
Kulishwa na nalishwa navishwa na nadekezwa.
Hey, mapenzi matamu bana.
Nadekezwa mno mie.
Hey, unavonidekeza sijazoea bana.
Cha kuimba kwa mapenzi yangu.
Guys, tafuteni wapoa, unajua mimi niliachwa.
Oh my God.
Kwani unakondoa macho?
Uliambiwa it's not you, it's me.
Yeah, niliambiwa exact words.
Walai.
Eh.
Uko serious? Kama ni mimi nilimshow kushow hivyo. It's not you, it's me.
Ni It's not you, it's me. You go find another person.
Manze, it's bad.
Yeah, it's very bad, guys. Hapa mnaniona I'm going through a lot.
Only tu maybe once ukakataa.
Hata sielewi once kai hata sielewi. Me, I'm going through a lot, guys. But anyway, wa hivyo ndivyo unaweza nichekelea.
Wow.
Wa hivyo ndivyo unaweza nichekelea.
Hiyo relationship yenyu ilikuwa view once.
Ilikuwa viwa. Kai director anacheka, Masha anacheka. Na guys,
Kwambia utafute Mkisii.
Mkisii ndio anabamba. Guys, kama ni Mkisii na uko na mapenzi unaweza nipatia DM kwa sababu Wakisii huku hawaachani. Sijui siri ni gani. Siri ni gani? Ni Mkisii?
Si, ni Mkisii.
Eh, nitafute Mkisii.
Hadi utanona.
Nitanona. Guys, mi nimepewa nini? Yenyu iko na how long?
Tunaenda mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Si kwani yangu.
Aliblokiwa akitype. Ati block. Wambo aliblokiwa akitype. Ati you can't do the issue. Hey, DP iko wapi?
Guys, my lord.
Sasa blokiwa ukitype inaumanga.
Inaumanga?
Ay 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 ay, unashindangwa hii message yote utapeleka wapi?
Guys, sio rahisi, but anyway, we thank God for life and we thank God for the gift of love.
Msiingize Mungu kwa mambo ya dunia.
Sasa tunafaa tusemeaje hapo?
Unasema hii ni mbaya. Hapa Mungu hata niko sure alifanya. Unajua watu wa mbinguni watch vitu zinaendelea huku wanacheka. Ndio sasa huyu.
Na nilimuona.
Nini
Akasema anataka tu huyu. Nikamuona. Unajua saa zingine
haiwezi work kwa video calls.
ni mbaya.
Haiwezi work.
Kwa nini?
Video calls siwezi.
Guys.
Lazima kuwe na mtu hapo anakuguza hivi.
Hapana.
Haiwezi work kwa video calls.
Mambo ni mengi guys.
Mambo ni mingi. Kwa video calls.
Unajua hata mayai sasa ni 20 bob.
Mayai sasa ni 20 bob.
Haina shida.
Wewe unaweza afford mayai?
Mimi siwezi ongea na mtu kwa simu kama mfungwa.
Yangu inaweza kwa sababu mi sipendi mtu ananishindilia, so me I love mtu ako na huko. Yeah, that, you know me, I'm so different.
Mtu anakushindilia?
Sipendi mtu anakoso. Ananisafunika nishindilia.
Sasa wewe tuseme ukuwe na mtu wako huku, unafaa kuonana naye mara ngapi per week?
Kwa hey, hata tusionane hiyo wiki, tuonane twice in a month. Sasa in 2 weeks tunaonana, in 2 weeks tunaonana.
Ndio maana uliacha.
Na sio lazima ndio maana niliacha.
Kaa huko hivyo iwezi. Hata wa huku, kwanza wa huku hata atahama.
Kwani wewe ati atahama, hata wewe atahama. Kwani wewe unafaa uonwe aje?
Kwanza Mi hata ni hata sasa hivi utaona tu amenitext, ameniambia amenimiss. Na tumeshinda naye one month kwa nyumba.
Oh guys, I think hapana, sio ndio.
Wewe ndio maana uliacha.
Sasa ningefanya nipande,
Ati nikae na mtu 2 weeks bila, kwani wewe ni unafaa kuona nani?
si tunaongea kwa simu?
Kwani sisi ni wafungwa?
Kwani wewe kazi yenye tu tuko nayo ni ya kuonana?
Unafaa kuona nani?
He, si niko busy, si hata uko busy unatafuta pesa.
Ati mara mbili kwa mwezi.
Kwa wiki, in 2 weeks, in 2 weeks two times. Si ati kila Saturday unanitegea, kila weekend unataka kukuona mimi nikupeleke wapi?
Maana uliblokiwa ukitype. Unaweza aje blokiwa ukitype?
Ni hata utashinda na huyo mtu na bado akublock. Eh? Haina guarantor. Eh? Utashinda na yeye hiyo mwezi mmoja na bado akublock.
Mara mbili kwa mwezi.
Unajua utashinda sasa kwani si tuko na vitu zingine serious? Eh? Guys.
Ule next anampata umblock. Ama hizo wiki 2 enda utafute dem. Kama ni mara mbili kwa mwezi, kwa hivyo hizi siku zingine kuwa na dem mwingine. Siku ya wiki ikifika ndio unaenda. Kuwa na huyu anakutaka kukuona daily.
Hey guys, this ni ngumu, but guys, yote tisa kumi ni we are here, we are happy and we must carry on.
Si ngumu. Injili lazima iendelee.
Yeah, so your week was good.
My week has been good.
Uh-huh.
Mimi sijablokiwa.
Na hujablokiwa. Guys, mtu msiko una block mtu akitype.
Yeah, I'm not a jealous friend.
You are not a yo. Hey guys, hebu we move on. Tuko na story moto moto za hii wiki. Let's guys, hizo ni personal life zetu unaleta hapa kwanza, hizo za mapenzi, wewe unafaa ufungiwe ndani.
Si wewe ndio umeacha hizo story, ukisema umeachwa.
Guys, huyu afungiwe ndani. Huyu afungiwe ndani wa
Lakini mbona mtu akublock kitu?
Nani amesema niliblokiwa nikita?
Tuanze. Ukimwambia no, don't do this. Chui DP hakuna.
Wa? Hebu tupe unacheka? By the way, unajua you have mnataka kugang up. Hebu tupe story.
Aya, leo tunaanza na moods mzuri zenye watu wengine wakisikia hawatafanya.
Yeah. Yeah.
If you can't do it, someone else will. American YouTuber Mr. Beast build 7 new classrooms and buys new desks in Bomet after finding them in poor condition.
In Bomet. What that?
Kazi ya MP huko, kazi yako ni kufanya nini? Ni MP ama ni MCA?
Niliona hiyo story and I was so happy.
Na sio shule pekee. Alijenga shule zingine na anawalipia lunch for the next 2 years.
Kwa hii Kenya ama in other countries. 2 years, 5 years.
So watu wana 5 years. So watu wanakula lunch imelipwa.
Guys, no.
Na anajenga classroom haingii more than ni 10. Ni 10 ama 20. Yaani kuna hadi space. Yaani hata ukisoma wengine hata hawafai kuwa wanavotiwa.
Guys, mimi niliona Mr. Beast Kenya amefanya. Na kwani alikuja kitambo aje?
Hata akikuja, unajua si mtu wa mbwembwe.
Hakusema.
Si mtu wa mbwembwe. Unajua ingekuwa hata
Juu by the time akuje, ajenge, imalizike, afanye hizo video zote, ajenge shule ingine.
ajenge hiyo shule ingine.
Na niliona hadi amejenga kitchen. Yaani ni kitu amestrategize, ni kama mtu alifika 5 months ago huku.
Hata ile siku alikuja huko akachimbia watu wells. Ile siku nyingine akakuja akapeleka watu wakafanywa surgery za macho, watu wanaona.
Aki Mr. Beast. And then niliona ameweka kwa post yake, hiyo post akaandika, "I hope now you see why you viewing me kwa YouTube, yani the impact because of you just viewing." Unajua sasa yeye anafanya hivyo juu ya pesa ya YouTube. So guys, like hata nikasikia I just need to be watching. Naamka tu hivi naeka video za Mr. Beast apate hiyo do. Because you can see.
Ni ile statement inasemanga we made the right person famous.
Yeah. It is such an amazing, and those hizo shule kabla zibomole hizo classroom. Ulikuwa unaona vile maji inaingia ndani?
Uko kwa class lakini unaona nje.
I know. Alafu hao watoto walikuwa wamefurahi. Uliona venye walikuwa wamefurahi?
Ona, imagine unakula lunch daily.
Eh, walikuwa wamefurahi. I was even happy for them. Like I was happy, happy, happy. Wewe ni impact gani unaweza taka kuweka kwa society in case Kama gani?
Vitu kaa hizo. Hizo.
Hiyo imeshachukuliwa. Unataka gani ingine?
Kwani nini una Mi hadi guy, mi hadi naweza buyia watu home.
Sema ingine Masha.
Mi hadi nikakuwa na Mungu anibariki na pesa hivyo. Pesa like I have money ile niko na do. Nanunua ghorofa kaa hii napea watu homeless.
Unapea watu homeless.
Ama unaenda unachukua kama tuseme hii plot iko na tuseme plot iko na nyumba 50. Unachukua watu 50, unawapea kila mtu nyumba free. Mjue venye mtalipa stima na Unawapea.
Na maji. I know.
Imagine me I can do that.
Yeah, guys, it's such a good thing to be a blessing to someone when you know you have uko na chance ya kuwa blessing kwa mtu. Guy, me Mr. Beast, Mr. Beast ati Mr. Beast. Mr. Beast alini humble. Do you know alini humble?
Na hakuna sijui magari ma Prado zinafuatana.
Akukua.
Ingekuwa ni mtu wa huku ameenda kufungua classroom moja. Unaona ile classroom inabeba watu 30.
I know. Yeah.
Si shule, classroom imejengwa. Ingekuwa hadi kwa news.
Ingekuwa hadi kwa news.
Wameenda na maprado na machopa kufungua classroom. Yeye amejenga classroom sana.
Mi hata venye mi niliona sijui kwa blog gani, I'm like, hii kitu ilitendeka saa ngapi?
Eh.
Eh, imagine Mr. Beast is just leading a good example.
Yeye alipost after.
After everything is complete. I'm like, hata kusumbuliwa na gava huko, like wewe mbona unakuja kujenga huku, unajua vile cartels. Eh?
Ataanza kusema tupeza macho ndio
Eh, ndio tukubali ujenge hapo na sasa hiyo is a good maybe hata alipitia hizo vitu zote lakini it's just mature.
Mimi hata niko sure Alikuja alienda tu akaongea na watu ma villagers.
Ah, huko ndani.
Juu niko sure aliambiwa ukijaribu kupitia kwa huko
Ah, ni hivyo utaona moto. So guys, kulijengwa shule and that's a very positive thing, and that is a very positive thing kuisikia sahii where this world kuna a lot of negative things zina go on, especially lack of humanity. Unajua humanity inakujanga ikiisha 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 ikiisha. So kusikia in that era kuna kama hiyo kamoja kanasimama. Hebu tell us what you think about the Mr. Beast Act, but let me tell you, hiyo ukiona it's a very good thing. Oh, Mr. Beast is such akona impact kubwa sana kwa maisha ya watu wengi. Na it's not just Kenya, ama ni Kenya tu?
Sijui, mimi najua tu yetu.
Hey guys, we are so proud to know Mr. Beast at a time like this. Moving on to a quite sad story where gospel singer, sijui ama ni retired ama ni nini nitasema, Jimmy Gait was attacked by thugs around Runda, Nairobi. And he came out, he was badly hurt. He was doing a video where he was very badly hurt. And he came out to even ask for people to pray for him and even thank God for he made it out alive. If you could have seen, did you see?
Eh,
Mikono zake ni kama they cut. Eh?
Ni kama alikuwa amekatalia kitu.
Ni kama ni kisu wakaivuruta ria.
Kisu ile ni kama unaweza shika hivi.
Eh, then waivurute. Oh God, Jimmy Gait. Aki, we are so sorry.
Na nimesikia stories za hiyo gang ya motorbike.
Uko Runda because sasa hata Kenya na nini ni Runda, alikuwa Runda. Runda kwani kumekuwa aje?
Sasa umeamini hakuna mali, hakuna wezi.
I know.
Mwanza kusema sijui Ghetto, sijui Kayole.
Githurai ati sijui wapi.
Everybody is thieving.
Eh, the road is thieving. And can you imagine, anasema if you see how he was bleeding, this guy was almost losing his life. Anadia anasema it's by he just saw death with his eyes. Guys, eh?
Mimi nataka kukata hata simu hata mwaka haijafika nusu.
I know.
Alafu niambia tukipata mwizi ati sasa unaona mi kuna kitu najiulizanga.
Na hata maybe ilikuwa mchana.
Sasa hivi venye amefanyiwa hivi, huwezi ona human rights wakitokea.
Hawawezi.
Huyo mwizi akishikwa, akirekodiwa, akipigwa, wanaanza kusema ati mchukueni mumpeleke kwa polisi. Nyie hamuoni kitu alifanyia mtu.
I know, and it's very bad. It is very bad. So human rights wanasema ati mwizi akishikwa Ya mpeleke kwa polisi
Apelekwe kwa polisi. But akiibia mtu amkate mkono hawaongeangi.
Yeah. What about the rights of huyu?
Eh,
Sasa hiyo ndio itapelekwa kotini, kwa ndio atapata rights. Guys, mi sijui kama uwe uko mwizi and you are harming people, please. You are the wachana na wizi. Wizi wacheni, like it's not good. Unajua wezi wanakwanga watu heartless sana. Do you know it's just in a blink of an eye ungesikia story tofauti.
Alikuwa amedungwa hata shingo.
Eh? Eh.
Tuseme hata sijui maybe ali let go of the things alikuwa anataka. But let me tell you, wezi ni watu wananga huruma. They don't have second thought. They will deal with you. They will deal with you guys. And as for Jimmy Gait, we are so sorry that this happened to you. And for the security alongside Runda, woi watu wa Runda, the security there, guys, kwa sababu niliona pia Vindi aliatakiwa klabu.
Klabu Pale UON.
Klabu iko around wapi?
State House huko nyuma.
UN, you can imagine mahali kwenye mawiziwizi ziko. Sisemi ati wizi nafaa kwa some specific part of the nini, but si UN iko CBD, iko State House Road.
Go state, imagine.
Can you imagine? Can you imagine? Sasa imagine sisi watu wa Githurai, how safe are we even safe? We are not.
Are you safe? If Runda unafanywa hivi na huku,
We are not safe. We are not safe. So government tighten security, for it is the government's whatever duty to provide security for its citizen. And Jimmy Gait, quick recovery. Quick recovery.
sijali. As long as ako alive.
Hey,
Mi heri nikuachie hiyo simu kuliko uniue.
Maisha na ina spare.
Unajua simu utanunua ingine.
Simu tano wengine. But yo, but it was so sad. Jimmy Gait, we are really sorry. And Vindi, I hope he's safe too, kwa sababu hiyo story haikuwa poa pia. Yeah, tupe story next.
In the same line ya thieving, digital creator M Albi's car and filming equipment stolen in Karen.
Jesus.
Wewe una park, unaenda event, ukirudi unajiuliza na nilikuwa nimepark wapi? Gari ilienda. Ilikuwa Mercedes.
Alibiwa gari?
Mercedes mzima na makamera.
Alibiwa gari?
Gari ilienda.
Alibiwa gari guys, gari zinaibiwa hivyo rahisi.
Ilienda.
Kwani how did they drive?
Sina wewe unacheza na wezi.
Hao ni wezi wa gari. And then hao ni wezi basi walikuwa wamemark.
Sasa hata swali ni alikuwa na record akiitafuta. Street mzima imejaa ma V8, ma Prado, mani, yani all sorts of car.
Yake tu ndio ilionekana.
Ai, yake ilienda.
Nani yake tu iliibiwa.
Unatokanga nje unatokanga nje unafinya hivi unasikia gari ili.
Hao ni marafiki wako. Nani? Na how smooth was it? Kwa nini mtu ako na spare? Like by the time wakaisa ama wanafungua tu kama mwenyewe.
So wanakuaga number one, wanakuaga na kitu ya ku nilionanga YouTube kuna kitu nikawa au program, sijui ni program gani inatumikanga, hata akikuja afungue hiyo gari haitatoa alarm.
Ako tu
Anafungua vizuri, anaingiza key na anagurumisha na Mercedes inaenda, Mercedes. Hey. Ni ukaniibia hata baiskeli nimeacha hapo. Wewe unaibiwa, anaibiwa Mercedes na Ali. Mimi ningekuwa hata sipumui.
Si labda insurance itamlipa. Ameinsure against theft.
Imagine. Sasa tracker ziko zimetolewa zote.
Huyo ni hao ni wezi rafiki zake. Masha siwezi park hapa gari uniambie ati imeenda.
Ona sijui wanajuanga je tracker mahali ziko.
Kai, kwa hivyo hata tracker isaidii.
Ama mtu anafaa yake tracker kwa engine ndani. Sijui.
Hata tracker inakunga imekuwa mahali huwezi fikia, but mwizi tu atajua.
Kuko na vitu za kutrace kama hawataipata wataidisable.
Tracker. Guys, hii ni wizi gani?
Pate haitumi signal.
Kwani kuna outbreak ya wizi? Sasa gari hana. Unajua mimi nataka kuimagine hana gari.
Si gari Mercedes.
This is Kai.
Na si Mercedes ya kitambo hizi latest. Ni sure. Amekuwa pedestrian.
Ai, waizi jo hapana. Na hizo guy. Tracker mwisho inaonyesha hapo mahali iliibiwa ndio the last point ilikuwa.
Hakuna track, ukifungua hivi simu hakuna. Wewe si ulipark gari na ukalock. Hata ukifungua tracker
Ai, one word for hao waizi. Mi kwanza acha nikwambie. Hao waizi ni marafiki zako.
mtu anaweza kuibia hadi uanze kucheka. Unatoka nje unasema huyu mtu ushaibiwa kitu hadi unaambia huyu mtu ni mkali.
Kai. Ni mkali, ni mnoma.
Unaibiwa hadi unacheka.
Kai.
Gari sure out.
Guy. The guy. Mi sijaisikia kitu kama hiyo. Mi naonanga kwa movies.
Mi hata ile yangu nilikuanga nayo, nilikuwa na kuna saa nilikuanga na sahau mahali nimeipaka. So kwanza ile siku nilihama.
Eh, ukasahau.
Ni kuhama ama nilifanya nini?
Eh, eh, eh.
Haikuwa kuhama.
Mhm, mhm.
Niliipark mahali ingine. So unajua asubuhi mimi nimeamka nimezoea kuipata nje ya plot.
Ehe.
Nikaenda nikaona hakuna.
Karibu nikae chini nikakumbuka, oh, nilipark kwa parking nyingine hapo nikalipa. Nilikuwa gari mzee. Ni kama ulikuwa umezoea kupark hapa, ukute hiyo siku ujisikii kupaka hapo, uende uilipie mahali parking.
Nipark. Na nikuje na nisahau.
Juu watoto watashinda wakiichora. Alafu wewe ukumbuki nilitoka hivi kwa gate kupiga hivi kona. Alafu huyo anaibiwa, anarekod akiwa kwa motorbike, record akisema, "What is this now?
Alikuwa anasema hivyo, "What is this?"
What is this?" Mimi hata ya kizungu Kiswahili haingetoka.
Kai, ungekuwa unauliza aje?
Hmm?
Ungekuwa unaongea aje?
Naongea ama siongei?
Uko aje?
Ningeshinda hivi. Mbona mali niliipark, ningeshinda hapo nikiangalia hivi itokee. Mercedes. Hey! Kama una wewe wacha hata gari. Saa zingine wangu una misplace iPhone yako tukishoot. Unaanzanga nini?
Nasikianga ni kama roho inatoka inakimbia.
Sasa vile unapenda Demio, umenunua juzi, umepaka hapa, nakuja alafu nikipanda nakuja, kwani wangu, kwani leo uliweka wapi gari?
Ya, nimejinyima, nimenunua na Demio. Nakwambia ziko hapo nje.
Mimi sioni.
Hakuna.
Utoke nje ufinye hivi hakuna.
This is so sad.
Umejinyima ununue Demio alafu ukute iko pale nje.
Hiyo ni Demio.
Hiyo ni Demio.
Hii ni Mercedes.
Hii ni na vitu za kushoot.
Ina vitu kana vile equipment za kushoot.
Makamera.
Ni pesa mingi. Do you know mtu sahii akini gift vitu za kushoot, ameni gift sijui nini.
Unalia. Ungelia hiyo Demio hapo unaweza lia. Alafu kuja weka insurance ya kuilipia.
Ya theft.
Ya theft.
Only insured sijui what.
Uliweka third party insurance.
Hey guys, I'll be we are so sorry. And I know you'll get a car si kitu unaweza iba, not unless uende ukauze spare parts, ukai dismantle uuze.
Mercedes
Watashikwa.
Atashikwa aje?
Si
Ikishakatwa katwa ni hivyo.
Ndio nasema na ndio maana hawa waizi ni watu wale waizi wa kukufanya tu, si waizi wajisaidie okonoha, sijui kama unaweza jua hiyo na Kiswahili ni wa kukuharibu tu.
Ama inapelekangwa country ya nje. Anang'oa taa, milango, nini.
Hana jata sasa mbona mtu afanye hivyo?
Sasa gari ya tuseme 3 million, anaenda anapewa 1 million.
Ah, shit.
Ing'olewe kila kitu. Sasa unasema hivyo na kuna mwingine
Sasa kama siku hizi wanaiba hivyo gari.
V8. V8 ya ni 3 million ama ni 35 million. Wamekuja, wameingia kwa compound, wamefunga wochi, wameenda wamepulizia mwenye gari dawa. Jamaa anaamka asubuhi, anakutana na body. Body wamebeba hadi engine.
Sasa ako kwa body wapi? Kwa gari?
Body ya gari. Hapo mbele hakuna kitu, mataa, gearbox. Hakuna hapo mbele, hakuna gari. Bumper, yani unaona venye gari ni kama imeanza kutengenezwa, iko hivyo. Jamaa, yani hadi unaweza toka ucheke. Engine nini, shell, alikutana na shell ya gari. Wamebeba hadi milango. Hiyo hata wanakuachia hapo uone. Walimpulizia na wochi akafunga. Sasa wochi ni kama alikuwa na wochi. Una imagine ndio ung'oe hadi mlango, ung'oe gari, bumper, headlight, radiator, Uende nazo.
Kila kitu.
Uko na time mingi aje?
Uko na time.
Nao ni watu walikuja hadi na tools. Tunafungua hii gari. Yaani taya.
Ogopa waizi. Mtu aliamka kapata kwa body.
Acha nikuangalilie kama tutaipata.
Hebu angalia ndio upe director tupatie. Waizi. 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 Kuna wizi wa mabavu, kuna wizi, lakini kuna sasa wizi wa magari. Guys, wizi wa magari sasa tutakuwa tunaweka gari kwa mfuko na gari haiwezi toshea kwa mfuko. Eh? Guys, I'm so disappointed. And I'll be from a creator I mi najua vile mtu uko and the way a car is a very important thing in a creator's life. Content creators, kama kuna kitu ni basic need kwao ni gari. Ndio hiyo sasa imeenda.
Haya ndio hii. Recent stripping Kirinyaga. In February 2026, a gang of over 20 robbers reportedly raided a home in Kiamuthambi village in Kirinyaga, overpowering a watchman and stripping a 35 million Lexus of its part overnight.
Guys, mi sijui hata niseme nini.
Basi ndio hii.
Iko na video hapo.
Basi.
Ebu.
Ona gari Ona gari wamebeba hadi milango.
Hebu mtekewa hapa na director. Director weke hivi.
Yo! Ona milango. Ni vitu walimwachia kae poa.
Kai poa.
Ona huku mbele.
Kai. Guy.
All movable parts walienda nazo. Ona gari mbele, gari ya 35 million.
This is so bad.
Walisikia walibeba hadi radiator.
Mwizi mmoja tu hata akishikwa hivi ndio anaweza jua akue funzo. Kai.
Over 20 robbers.
I did so bad.
Watu mbao wameng'ang'ania that. Heri ule ali
Na wewe ukipatwa na hiyo spare umeuziwa ama kuna vile zinaweza kuwa traced hizo spare.
Nini? Sasa utafutaje spare pale?
Siko hao mechanics.
Ona hadi viti za nyuma hakuna.
Hata unaenda tu kushika spare ndio kila kitu.
Ona walimbebea hadi kiti ya nyuma. Hadi mlango ile ya nyuma. Ona Land Cruiser akiufunguka hivi hadi hiyo walienda.
Guys, hao wezi walikuwa mboka.
Ona hadi ndani.
Guys,
Dashboard gone.
Kila kitu.
Kila kitu.
Guys, kama wewe ni mwizi, reform. Kama wewe ni mwizi wa magari, acha kuiba.
Mimi nikakushika. Tuache story ya human rights. Hata siwezi kufanyia kitu kubwa, sitakuua. Na kusema tu ushikwe, nachukua panga. Na si kati mkono, unaona hizi vidole nne na hii. Hizi nne na hii. Yaani na make sure hauna vidole.
Mtu anaweza kuiba.
Jua huwezi beba kitu. Nakata. Uende hivyo.
It is so sad na sasa mtu akwanga amejinyima. Wewe unajua vile mtu kwanga amejinyima ndio ukame up na hizo pesa. Eh?
Hiyo gari yaende tu pia yauze ka scrap sasa. Juu sasa utaanza kutafuta wapi milango?
I know.
Ama utatafuta uziwe tu milango.
Sasa hiyo imeisha.
Hiyo imeenda hivyo.
Tusiwe tu tunakuonyesha tu ujinga.
Uanze kutafuta uziwe milango za gari yako. Imepakwa kala ingine.
I know. Unanunua milango za gari yako imepakwa
So unatafuta milango, huwezi jua ni ya gari yako.
huwezi jua. Guys, so sad. Na sijui gava inasemaje. Gava mkam through juu sasa tutakuwa tunaweka gari kwa mfuko. This is so sad. Na tuambia venye hiyo story ya Alibi imeenda. Moving on to quite an interesting story. And good news. I don't know if this is good news, Masha, or it's, I don't know what kind of news it is, but it's good news anyway. Aha, the male birth control pill YCT 529 has successfully, oh, let me look at the camera. Guys, the male birth control pill YCT 529 has successfully completed its first human safety test, marking a significant milestone in the development of a new era of contraception. Unaanza kunywa daily pill ama ukunywi?
Pitu ya mimi utaniekelea mimba. Nakwambia nilimeza pitu.
But can you take it from, wachana kwanza na hiyo mambo ya controversy. Are you open to taking it? Why?
Tumeishi bila.
Nani amewaambianga ni contraceptive ni ya women?
Sasa wametengeneza yetu.
Wametengeneza ya male. Are you open to taking it? Why? Why? Give a valid reason why.
Zenyewe na mnasikianga unasema sijui ukimeza unanyesha sana, uko na mood.
Wewe unakujia wapi?
Sasa una expect unikute na moods.
Moods gani?
Nilimeza P2.
Unaweza kufanyaje moods?
Shinda imekujamia. Unaona nini wewe?
No, but I thought family planning ni two-way thing.
Sasa ina stop sperms.
I don't know, maybe na lower libido, I don't know what it does.
Kulower libido, libido ni sexual desire.
Si ndio sasa hautakuwa na hiyo, ni one of the sex control.
Mwanaume.
Yeah.
Mwanaume.
Maybe na
Ama inafanya sperms zisikuwe fertile Siwezi.
fertile, inazikill, unatoa.
Unatoa.
But it is scientifically safe.
Haina shida, mimi sitaki.
So you women are the people who are supposed to be subjected to this kind of things.
Sasa si wenye watameza wameze. Mimi nimeze P2.
Si ni ya daily. Unameza kila siku.
Kila asubuhi naamka ndio nisikupee mimba. Kwa hivyo sasa mademu wataacha kumeza. Ndio na unajua pia itabako.
Haiwezi bako. It is scientifically proven.
Si hata zenyu ziubako.
Juu bako usipochukua vizuri, but if you take venye imeandikwa na daktari,
Kwa nini unaniconvince nimeze P2?
Wewe nataka kuwe open. Why you saying you cannot take while you want the one you are with a take?
Mbona ni mimi nataka kupata watoto, mimi sitaki P2.
Ni sawa utamaliza kupata watoto, but will you take?
Z.
Guys.
Alafu umeze unone.
Ume nini?
Haga. Umeze P2 ume haga.
Shida yako ni kumea haga ama shida yako ni kucontrol birth?
Unaona venye unaweza kaa zenyu mnasemanga unaweza meza ukonde.
Eh?
Nikonde ama nimee haga ama ninone.
Sasa shida yako Masha ni kucontrol birth control ama haga?
Staki.
Utaki nini?
Just staki.
And what's your thought? So wazipeleke wapi na nyinyi ndio mmetengenezewa?
Si wenye unajua kuna wanaume watameza ndo wasiekeleagwe mimba.
Kwa nini wewe hutaki kumeza?
Mimi personally mimi siwezi.
Kwani wewe ndio unataka kuwekelewa mimba?
I don't want.
Oh, oh,
Eh? But it is not, haina harm, you guys. What do you think about contraceptives?
Imagine kuna P2 huwezi ekelewa mimba alafu kuna ile ya HIV.
Jamani?
Huwezi peana mimba na huwezi shika ukimwi.
Mbaya.
Watu watafungua brothel huku nje.
Guys, I don't know what you are thinking. Mimi, will I want my man to take this?
Would you?
Will I want my man to take this? I wouldn't want my man to. The point is, hata ilikuwa comment ilikuwa, how will you trust that man akikwambia ati babe niko safe, Nimemeza eh.
Nimemeza P2. Unajua yetu inafaa una yetu program yetu sisi unafaa venye naona unafaa umeze before.
Meze And usitoe vitu healthy healthy.
Juu ukimeza after utakuwa ushatoa. Unajua zetu unakuwaga ushatoa. So ni umeze before uzitoe. Ama mtu akimeza hata kuwa na nini, hazitakuwa zinatoka.
Sijui ama zitatoka maji maji, but I don't know. But the thing is,
Mi na wonder zitaua sperms?
Hapana.
Eh.
Uko sawa, una function.
Ama ukizitoa haziko zinaenda haziko hivi.
And yeah, I think it's just to kill them or something. Sijui inawakaje, but good news, is it good news?
Kwa nani?
Ndio nakuuliza.
Eh, ni good news kwa wanaume.
Is it good for you? It's not good. Guys, it's a good news. Juu imagine basi, imagine dunia, maybe the world had not discovered women can take the pill, alafu hii ndio iko ya kwanza kwa discovered. Si mngekuwa mnakunywa?
Tunaamka asubuhi na kwambia, babe, ngoja nimeze P2.
Hii kwanza ni daily pill, unameza kila siku.
Babe, nimesahau kumeza P2.
Saa ingine ni ngumu, ni ngumu, saa ingine ni ngumu.
So vitu zingine mnakwanga mme stereotype ni za wanawake. You have never imagined if they happen to you.
Uone maji mwanaume akimeza P2.
Eh. Sini, kwani sisi tukimeza inakaanga aje?
Hiyo ni normal.
It's not normal, it's because hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, but right now
Unajua wewe huwezi nipea mimba.
But unaweza nipea mimba.
Mimi naweza kupea.
But now I was saying the main question was nitakutrust aje wewe woman, na vile man wanapendanga kudanganya mtu akuweke mimba.
So So sahi itakuwa hakuna mambo ya CD ama nauza wewe uko na P2.
Wewe umemeza.
Dem anauliza boy uko na P2. Meza saa hii nikiona.
Umemeza.
Na tuipee wana.
Guys, I don't know what you're thinking about it. Ilikuwa na mixed reaction. Tuambieni hapo kwa comment section. It was a very good discussion. Mtuambie wewe, if you are a man, are you open to taking this kind of contraception? Just tell us and let us know. Yeah.
Mmeze P2 wanaume.
Mmeze P2. Haya.
In other news, gospel singer sasa singer. Willy Paul says he wants to return to gospel music, admits he feels lost after years in secular scene.
After years in secular scene, guys,
Sasa hii ndo ameona amepotea.
I think anataka kurelease tu ngoma ya Mungu ameimba. So he needs the attention.
Ana feel amepotea.
I don't think I'm feel amepotea. Unajua God haachangi msee. God said amekuita for a calling. Well, God, hata God husema sisi ndio si umuacha, yeye hajai tuacha. So said amekuitia calling, anakuanga tu hapo na yeye ni akwanga amekuondokea.
Hata uende wapi.
But ile kazi alikuitia, hiyo kazi ndio lazima ufanye.
Hata uzurure.
Hata uzurure.
Tarudi.
So Willy Paul, it's a good thing. Is it a good thing for Willy Paul?
It's a good thing. Ama wimbo ni wimbo.
Wimbo ni wimbo, but I feel like pia anataka kutoa wimbo. Maybe amefikia season anataka kutoa gospel song and anataka attention yetu. That's why anaongelelea mambo ya wimbo.
Anyway, if you have decided and you feel you are lost, it's good. Find your way back to God. And we are here to support you.
Yeah, find a way back to God. Do you feel like akiwa in gospel alikuwa ana perform vizuri kuliko akiwa in secular?
Wote ako sawa.
Wote ako sawa. So we'll follow the best and in everything. In other news, digital creator Sarah Imani ordered to pay 50,000 for unlawfully using a man's image in a social media promotion.
What do you
Yeah, vile una acting na randoms. Una shoot advert. So this Sarah Imani, najua unamjua, alikuwa demu ya Kairo ya ex.
Wakali, eh.
So unaona vile mtu anakujanga na concert anakwambia, oh, niko tu sawa, we tumia nini? The person.
Ni kama venye tunakuwa tukishoot mtu hata yuko ako shughuli zake kwa background.
Huyo sasa alikuwa anajua ataoneshanishwa juu it was a case ilikuwa kwa koti. Na Sarah anajaribu kujidefend na kusema the man alitikia kutumika because the man ana participate kwa hiyo particular whatever.
But now because hawako wamesign ile contract fulani ile yenye Yes, the image.
Ile inasema nimeagree kutumiwa.
There was no way angeprove and that's how shoka ikamwangukia.
Wow.
Guys, content.
Lakini mimi nikuwe nina shoot na naenda kumaliza video upite.
But hiyo by the na handle yangu aje?
Si unasema me I was doing my, yeah, unasema yeah, anaona tuna shoot hadi nasema kuna mtu alimwambia apite kando. Yeye hataki kusikia, akapita akaonekana. Labda unajua tu
Hiyo ya nje, how is it controlled? But iko na law ina protect people. Because imagine
kama ni yeye aliingia kwa kazi yako, I don't think unaweza kuwa na kesi. Anaweza ulizwa, ulikuwa unajua wana shoot, but ukasema we uliona upite, ukapita. But hii yake kama ni huyo mtu alikubali kutokea, huyo jamaa ni doa anataka, labda hakumlipa.
Ni do labda hakumlipa ama alilipwa 3000. Unajua extra ikwangi pesa mingi, and especially extra yenye maybe tu ulikuwa una extra. Mimi nime extra hadi kwa roles za TV na ikwangi pesa mingi. So mtu alienda akakaa chini akasema, na huyu msee amenibeba aje? Amepewa hii advert akaanza kumfanyia hesabu zake. Huyu mtu labda hii advert amelipwa hii pesa, mbona mimi ananilipa hii pesa? Akaona ampeleke. Huyu ni mtu anajua kufanya biashara. Juu ni ngumu sana mtu mko mmeagree kufanya naye kitu akutoke akupeleke kotini na mpaka hakikisha amewin hiyo kesi. Huyu ni mtu alikuwa anajua akienda kotini atawin hiyo kesi na atapata do 50K.
50K. Kama ulilipwa 200K na unaona ni mambo mingi, mimi unaona tukiwa hapo kotini tukikesi, naweza inua mkono niambie jaji anataka 50, acha nimtumie saa hii.
Yeah.
Unajua ukishatuma hiyo story inaishianga hapo. Sema yeye nishamlipa, what else are we doing here in court?
Yeah.
Unamlipa tu na alafu huyo mtu unadhani kwani 50K atakula siku ngapi?
Yeah. Hata ndio na ameharibu hata kuitwa kazi ingine yenye ingemletea zaidi ya hizo 50K. But now this is ini it's a call for all content creators. Unajua watu hufanya kitu kiholela holela. Hata sisi tunakumbuka karibu kiturambe siku fulani. After ule mzee tulikuwa tumefanya pale kwa Mtura. Years later anakuja kutupigia simu ati mtoto wake. Because people just want to see where they can.
Na tulimuuliza uko sawa? Yeye akasema yako sawa.
Kwanza anafurahia sana tu advertise bizi yake ya mtura. He? Wacha tujapigiwa na mtoto wake ati, oh, on this particular day you featured my dad in this particular, na mlikuwa mnafanya advert and you didn't compensate him. Where it was a lot of stories. So this is the thing. Let's be professional content creators. Kuwa na talent, inaitangwa talent release form. Ile yenye mtu ana sign. Endo tengeneze moja alafu tuwe makopi mingi. Anyone mwenye
I hereby consent for my image to be used in video.
to give you the right and hivyo.
Hivyo hata ilikuwe paragraph 10 20 words.
Yeah. Yeah. Ukifanya na mtu make sure, kwa sababu people are out here to make money with people. Na hii ni 50,000 ameambiwa alipe. Do you know ingemwangukia vibaya apate ni kubaya, unajua ingekuwa mbaya. Angeambiwa alipe hadi 1 million.
Na wewe sasa hiyo 1 million unaweza toa wapi?
Unatoa wapi?
Hata hiyo 50K.
Hata huna. So guys, digital creators, let's be careful ndio to avoid hao watu wanataka kukulia mali ya wakupalilia. Unajua mtu kama huyu ndio akuja afike hapo, amepitia hadi scandal sijui za ex za nini, ndio kwa hiyo brand ndio apewe sasa hiyo kazi. Alafu kuna mtu anataka kuja kupalilia mali ya kupanda. It's not good, but I hope she'll settle. I know she'll settle that. And yeah, hata akonazo.
50K ni kama huyo anakaa na nayo.
Na pia let's be careful, let's be professional. Hata sisi content creators ile tunafanya kazi, make sure mtu amesign hiyo kitu. Yeah, let's go on.
Nairobi man Steve Godia suffers severe burns after girlfriend burns him with hot water on Valentine's Day and transfers 318,000 shillings from his account.
Emotional damage.
Alikuja okay, issue ilikuwa dem alikuja akamuuliza, uko sure uongeangi na maex wako? Oh, hiyo story ya maex nini nini. So jamaa alikuja akasema, maybe alisema dem yake huyo dem alimchoma hakuwa satisfied na the answer. Sasa zile yeye ameuma uma vako hapo tu
Ati ameumauma vako.
amekaa hapo tu ako tu maji moto sufuria mzima kwa hivi uso huku na 318,000.
Kai.
Na ujue hiyo ilikuwa Valentine's Day, hadi wa leo dem hajashikwa. Ingekuwa ni mwanaume amechoma huyo dem, KBC, KTN, HELB,
Huyo mwanaume sasa angekuwa ameshikwa.
HELB, NTSA, Mosiria, kila mtu.
Kanyari.
Kanyari, kwanza Kanyari angekuwa hata amempea kazi. Huyo jamaa sasa angekuwa ameona siku mrefu.
Guys, sasa mbona tunafanya lazima uchome mtu? Si uachane na mtu. Si lazima mtu akuwe na mtu. Hata kama mnapenda watu, kwani mnapendaje watu huku nje?
Kwani watu
Na ameiba 300,000.
Sasa haona hata hawezi kulezewa 300,000 juu msichana hata kutoka sana. Do you think atakaa sana? Huyu atashikwa.
Kama leo ni lini? Kutoka Valentine's hadi wa leo.
Hiyo story imetokea saa hii, I think hata ndio maana imetokea ndio aweze kushikwa.
Yeah. Sasa huyo dem sasa anajiona akitrend. Huyo atatafutwa.
Atashikwa. Hata tutaka atashikwa. Mimi najua DCI wakitaka mtu wanakutoanga hadi kwa shimo ya choo.
Watu wanasemanga polisi ni watu wa ufala. Utajuanga wanakuaga watu wa noma saa zile unatafutwa.
Utashikwa, utashikwa. And this is so bad, gender based violence against men. Sasa huyu si ni mtu wa pili kuchomwa na maji? Si kuna shaikwa na mtu mwingine? So imekuwa ni trend. This is not good, this is not okay. Na kama imefika mahali, hebu advice watu. Ukifika kama vile unapenda huyo mpoa wako, ikifika mahali unasikia mwezi kanisha, what's the right thing to do?
Kumwambia ni aje? Wewe enda tu.
Yeah. Si lazima ukuwe na huyo mtu na mtu si anadia
Kuna siku au kuwa unamjua
hadi si una mtu hukufa. Si mtu hata hukufa.
mtu ukufa, eh. Na atakufa utafute mwingine.
Ah, we wacheni bana. Huyo msichana ashikwe na apelekwe.
Huyo jamaa ukamuona venye anakaa mzungu.
Na but atapona.
Choma hapa hivi hivi.
Uzuri na nini?
By the way, unajua akitibiwa vizuri hadi skin hurudisha color.
Yupona. Atapona, itarudi. Juu bado skin cells utakuwa unaona, but he will be fine and he will go back to his normal life.
But kuna vile ukimwangalia,
Wewe msichana, do you think you'll go back to your normal life?
me I can imagine maji kwa uso. Na sasa
Yeah?
alisikia aje?
Ah, wewe wacha. It was so bad just because umemuuliza mambo ya ex. Just because umemuuliza mambo ya ex, guys, sio lazima ukae na msee. Hata kama alikuwa ati sijui amekufanyia nini ama umemfanyianga nini, unajua ile ati kai huyu tumetoana na yeye mbali, kai mimi napendanga jobu like guy, mimi naweza, si lazima ukae na huyo msee. Hey, and this is so bad.
Ah, ndio ona venye anakaa.
Ai, wacha kunionyesha. And gava, please. Gava, mshike huyo msichana na mumweke ndani, apelekwe Lang'ata Women's Prison na afungiwe huko ndani, juu huyo mtu sahii akienda kupatana na kijana mwingine wapendane, atachoma huyo kijana. Na si lazima akae na huyo kijana. Ah, we wacheni. Ah, ni watoto wa watu mnachoma. Kwani hawa ni mahindi? We muache. Huyo msichana ashikwe. And gender based violence, we condemn it in all its forms, in any way, whether against a woman, a child or a man.
Hadi CCTV inaonyesha dem akitoka mbio, akiteremka ameenda amefungua gate, amefungua gate, namuonyesha akishuka stairs mbio, fungua gate kama ameenda.
It shouldn't. Amemwacha hapo akufe. Jesus. Kai, lakini watu
Yaani unanichoma in the middle of kunichoma nikihangaika hapo unatoa 300K.
Nakwambia hata kama anatoa hapo na anaona vile unafanya fanya hivi.
Anajitumia.
Na unajua na hata kama alikuwa na hata kama aliwapata na ex, nobody has a valid reason ya we achana na mtu.
Si kumpata ni kama venye naweza kuuliza, unaongeanga na ex wako?
Ndio nasema there's no enough reason. Hata kama nimekupata ukinicheat hivi red handed, nafaa nikuachane na wewe niende.
Mi husema an eye for an eye. Hata mi nasemanga unifanyie hivyo, nitafute ushikwe, nitaambia polisi haina haja tupelekane kotini. Hiyo kitu amenifanyia nileteeni.
Na nataka nimfanyie.
Kwanza mi naweza boil na ile kettle ya stima.
But huyo mtu
Na ushikwe vizuri na kurushia hata wewe.
alafu unajua sasa lazima ashikwe juu mtu kama huyu hafai kuwa kwa society. Hata kama utamchoma lazima apelekwe ndani ndio asichome watu wengine, asiendelee kuchoma watu wengine. Guys, let's always pray for our spouses pia. Unaombeanga mpoa mwenye uko naye?
Muombea.
Akishikwa na hasira Mungu anamsaidia. Juu huwezi jua nani uko naye. Unajua until mkosane na mtu ndio unajuanga huyu ni nani.
Unaweza kaa hivi uwekwe area. Unajua kuwekwa area ni nini?
Ni nini?
Kudungwa na kisu. Si inakaanga hivi kama area.
Sasa hizo ni nini? Guys, tuombeni our spouses. Na wewe spouse, si lazima ukuwe na huyo mtu. Na huyo msichana ashikwe. Ashikwe haraka sana. Na that's very bad. That's very bad. Moving on to other stories in regards to exes. Did you know in China, ex-girlfriends, China.
In where?
Unataka niseme China?
Thank you.
I cannot say China. It's in China. Ex-girlfriends can receive financial compensation for time invested in a relationship.
Ati?
Yes, in China, ex-girlfriends can receive financial compensation for time invested in a relationship.
Na kwani mimi siwezi lipwa?
Yes. Ex-girlfriend, do you know how much it takes for me to be your girlfriend?
Takes what?
It takes mental health.
Nilikuforce.
It takes my body, me giving you my body. It takes my time.
Kwani mimi hii mambo I give you my body.
Eh?
Kwani mimi yangu sikuwa nakupea?
Wewe body yako kuna mahali ulisongesha mileage?
Sikuwa nakupea.
Kuna mahali ulisongesha mileage.
Yangu sikuwa nakupea.
Yangu ulipata inafika hapa ukaisukuma sukuma.
Nini hiyo?
Sijui.
Nini hiyo inasukumwa? Kwani inasonga?
Ukaisukuma sukuma. Unaniacha. My time for being your girlfriend. Can these rules, can he sheria, women rep, can you bring it in Kenya? We want to be compensated. Kama mimi sasa nimeachwa, ningekuwa nakuwa compensated.
Kwani mimi sikuwa na time na labda nilikuwa natakwa na mwingine.
Eh?
Wewe wacha.
But sasa unaona, ulikuwa unataka na mwingine but you have wasted my time. Ungeenda ukae na huyo mtu.
Na pia labda ulikuwa unatakwa. Pia mimi have wasted my time.
Especially
Unaweza kasirika unichome na maji moto.
so you utaki kupay, you don't want to pay your ex-girlfriend.
Pay nikupee juu ya kudate.
Guys, I feel like ex-girlfriend, we should be paid for time invested in a relationship. Wewe unalipwa nini?
Hata sisi tulipwe.
Which time did you invest?
Ukiwa na mimi nakubuyia food, nakubuyia nguo, nakupea za macho. Hizo za macho nimekupea for 2 years, si ukate hapo.
Na wewe uko na mimi? Si unani we, wacha wewe mambo yako.
Nini? Kwenda huko.
We, hata wewe kwenda huko.
Ke mani ura niki uranjira hawe.
Tulipwe. Na nawe niki ũrandehereria?
Ati ngurihe ngurihe ki ni kwiba chao kwani kwa wewe wewe.
Nĩ tũkũrĩhwo. Wewe ndũkanjĩre ngũtabie. Watu tulipwe. And if this sheria zinaweza letwa huku Kenya, we will be a very happy. Will you pay? Ikikuwa sheria, will you pay your girlfriend?
Nipe nini?
How many girlfriends?
Wakileta sahi na muacha.
Wangapi umewastia time? Wangapi umewastia time?
Nikisikia nani? Wao hawajaniwestia time.
Ati wakileta sahii unafanyaje?
Wakinisikia inadebatiwa na muacha before ikue pass.
Kwa nini?
Nimlipe nini? Na kulipa na unalala kwangu na nimalizia mattress.
Guys, you can see how much these men, they don't want to pay us for investing a lot of time in them. But let me tell you, Macharia, you are utashikwa. Let's move on to the last story.
Kiniambie.
Na tulipwe. It's our right.
What are you trying to say?
It's our right.
In other good news, tumekuwa kwa negative sana. Ferdinand Omanyala shows off his multimillion beautiful mansion. Nyumba iko na ground floor, first floor na second floor.
Hey! Hey!
Na ni nini anafanya? Talent.
Ni talent. Guys, talent can take you far.
Na ujue huku ni Kenya, naambia angekuwa majuu, angekuwa hata na jet.
Na huku ni Kenya. Hey, my lord. Nakwambia umse ndio akianza kukimbia.
Lakini hiyo nyumba inakaa fit.
But it is worth it. Huyu ni msee
Na unajua alianzia tu mchezo mchezo akiwa si ni polisi, si anakuwaga polisi.
amevunja marekodi. Ni polisi.
Ni si ndio?
Ati alianza mchezo mchezo.
Alianza tu hii kukimbia hii tu jokes jokes. We ni polisi ukaamua kukimbia saa hii. Na ni hapa tu. Imagine unakimbia tu for 20, 10 seconds.
Kwanza inakuanga 10 seconds.
Hata ipitangi, hata ifikangi 1 minute.
Yeah, ikiwangi boom. Guys, sijui ni niende nikaolewe na hao watu wanazalisha marathoners, Ama marathon runner.
Ndio mwambie muonane mara mbili kwa mwezi.
Hapana, sikuangi mbaya hivyo funda. Todo riu niki?
Niko na mansion unaniambia tuonane mara mbili kwa mwezi.
Ah, uko na mansion nakuja.
Naleta moto.
Na hamia huko utaniona kila saa.
Sikia. Sikia.
Siko na mansion sasa mansion iko na first floor.
Niko na mansion.
Nani anakaa? Uniambie Bobo, come. I will come.
Tuwe. Kuku.
Huwezi linganisha ati ndo nikuje nikuone tu.
It's so bad.
It is not so bad. Guys, we are so happy for Ferdinand. Na Ian anatuonyesha vile you can do it.
You can do it. Na ako miaka ngapi? 30.
I think he's so young. Like anatuonyesha like
Kwa koso I'm young.
you are young, you have time.
I have time.
Jitume in whatever you do.
Send yourself.
Jitume. Jitume, you can see. Mi napenda watu wanapost hivi wenye tukiona we are inspired. Hatuoni na wivu. Unajua kuna watu ukiwapostia wanaona na wivu. But for this one anatu inspire. So guys, be like Ferdinand who went and chased his dream. Chase yours, chase yours, go for it. Hey, guys, mi sijui niseme nini. The bar is too high. So wewe ukipata pesa zaidi yake, juno yako inafaika sijui aje.
Pa.
Ya Khaligraph kando.
Mungu ni petu.
Kati ya hii na ya Khaligraph gani kali?
Hii nyumba inakaa poa.
Gani kali?
Ni hii.
Nataka Khaligraph atutusi.
Sasa nikawa unaniuliza gari ya huyu na huyu ni gani kali. Si nasema ya, si unajua kila mtu kuna kitu inamfurahisha. Ya Omanyala ni kali, inakaa home.
Inakaa home. Kwani ya Khaligraph inakaa? We, na unataka hii show yetu ya.
Mimi sijaongea mbaya, nimesema tu ya Omanyala ni kali.
Ni sawa, ya inakaa home.
Ni kama uniulize who's your favorite musician? Ni kama uniulize kati ya Messi na Cristiano nani mkali, mimi nitasema Cristiano. It doesn't mean I hate Messi.
Oh.
Yeah.
Hata mimi nimeuliza tu because wa hawa Kaina anapenda kupiga hii saa. Kwa nini? Anyway guys, we have watu ambie kati ya Ferdinand na Ferdinand na
Omanyala. Omanyala. Ah, na Khaligraph.
Khaligraph. Gani ndio kali?
Ferdinand na Omanyala. Nimezeeka.
Unazeeka. Tuambieni ni gani kali. And we've come to the end of our show. Sijui mumesikiaje, but hapo kwa ex girlfriends najua tuko na mashabiki, tuko na watu wengi sana. Najua hapo mtatuunga mkono. And apart from that, have you subscribed? If you have not, guys, this is a very amazing show. You should subscribe and watch until the end. And kama umewatch mpaka hapo and you're a returning subscriber, we cannot thank you enough for always engaging in our content. And I know you've loved the show, of course, because you have no excuse. One word for them, Macharia.
What are you waiting for? Suite watu wakuja wajaze hapo subscriptions. Si subscription, subscriptions.
Subscriptions.
Subscriptions. Yeah, and thank you for sharing, liking. Najua tunawabambanga.
Tunawapenda sana, tunawabambanga sana. And it's a wrap. Until next time. Toodles!